Neno. Tunajifunza masomo saba ya wokovu wa Baba. Masomo saba ya wokovu wa Baba. Na haya masomo saba ya wokovu wa Baba yananipa msingi mzuri wa mimi kusimama na kujitambua. Shika neno kuhani. Yananipa msingi mzuri wa mimi kusimama na kujitambua. Na somo la kwanza linaitwa wokovu wa Baba ni wokovu kamili. Wokovu wa Baba ni wokovu kamili. Wokovu wa Baba ni wokovu kamili. Kuna wokovu aina mbili. Kuna wokovu aina mbili. Kuna wokovu wa mwana unaotajwa kwenye Wakolosai 1:13. Wokovu wa mwana unaotajwa kwenye Wakolosai 1:13. Kolosai 1:13. Hii inataja wokovu wa mwana. Na kuna wokovu wa Baba unaotajwa kwenye Zaburi 98 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wokovu wa Baba unatajwa katika Zaburi 98 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hapo utapata wokovu wa mwana ambao umejaa mateso, na hapo utapata wokovu wa Baba ambao umejaa kustareheshwa. Kustareheshwa. Hapa kuna wokovu wa mwana uliojaa mateso, na hapa kuna wokovu wa Baba uliojaa kufanya nini? Kustareheshwa. Sasa naomba nitoe ufafanuzi uelewe tofauti ya wokovu wa mwana na wokovu wa Baba. Ufafanuzi kuhusu wokovu wa mwana. Sasa natoa ufafanuzi kuhusu wokovu wa mwana. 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 Tunapojifunza kuhusu wokovu wa mwana, tunasimama na mstari wa waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 9. Katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango wa 5 mstari wa 8 mpaka wa 9 kuna mambo mawili makubwa yametajwa. Mbinguni wako watatu, Baba, Neno na Roho. Kwa hapa tunaona mbinguni wako watatu. Mbinguni wako wangapi?
Watatu.
Baba, Neno na nani? Na Roho. Mbinguni wako watatu, Baba, Neno na Roho. Lakini huu ni mstari wa ngapi? Ni mstari wa 8 huu. Katika mstari wa 9 anasema duniani wako tena watatu. Duniani wako watatu. Hapa anasema duniani tena wako wangapi? Duniani wako watatu wanaoshuhudia. Hapa anasema yuko Roho, yuko Roho, iko damu pamoja na nini? Na maji. Mimi nakurekodi kama unafanya uvivu potelea mbali. Iko Roho, damu na nini? Ushirikiane na mimi kufundisha. Duniani wako watatu, Roho, damu na maji. Mbinguni wako watatu, Baba, Neno na Roho. Sasa nisikilize kwa upendo. Katika kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 2, Mungu alimtuma Roho. Mungu alimtuma nani? Roho. Mungu alimtuma Roho. Akamtuma Roho wakati anaumba aende akazuie uovu. Roho akaenda duniani akatekwa. Hapa Roho ametekwa. Sema Roho ametekwa. Roho ametekwa. Hapa Mungu alipomtuma Roho wakati anaumba akatekwa huyu Roho. Duniani wakabaki wangapi? Na ni mbinguni wakabaki wangapi? Mbinguni wakabaki wawili. Mungu alipoona Roho ametekwa, mara ya pili akamtuma Neno. Mara ya pili akamtuma nani? Mara ya pili akamtuma Neno. Tunasoma katika kitabu cha Yohana 19. Yohana 19:34. Mara ya pili akamtuma nani? Neno. Mbona nyinyi hamtaki kuongea na mimi naongea tunarekodi jamani. Angalia shahidi mimi. Mara ya pili akamtuma nani?
Neno.
Alipomtuma Neno kwenda kumuokoa roho aliyetekwa. Unanielewa? Roho alipokuja tunasoma katika Yohana 19:34, akachomwa mkuki ubavuni akaibiwa damu na nini? Pale msalabani alipouawa akachomwa mkuki ubavuni akaibiwa damu na nini? Kwa tunamwona roho ameibiwa damu, sawa, pamoja na nini? Na maji. Kwa utaona roho alishatekwa, yuko duniani roho, alafu damu na maji vimeibiwa, damu na nini? Na maji vimeibiwa. Kwa hiyo dunia ilipata roho, damu pamoja na nini? Ambavyo vimetajwa kwenye mstari wa 9, roho, damu pamoja na nini? Vikawa vimehamia duniani kwa njia hiyo. Unanielewa?
Imekuwa.
Maana yake nini sasa? Vilivyonenepesha dunia ni roho iliyoibiwa, damu pamoja na maji. Ndio vilivyonenepesha nini? Dunia imenenepa kupitia roho, damu na nini? Na maji. Hii roho hii iliyoibiwa Wachawi leo, washirikina, wafuga majini, takataka zote, hata sayansi unayoiona leo, zote zimetokana na roho iliyoibiwa. Kwa hapo palitengenezwa nguvu za giza zote mpaka na sayansi yenyewe. Haya, damu maana yake uhai wa Mungu. Sema uhai wa Mungu.
Uhai wa Mungu.
Sema uhai wa Mungu.
Uhai wa Mungu.
Uhai wa Mungu uliibiwa. Uhai wa Mungu ulifanya nini?
Uliibiwa.
Ukaenda kutengenezewa, ukawekwa kwenye uhai wa biashara za waovu zikawa na uhai. Mashamba ya waovu yakawa na uhai. Kazi za waovu zikawa na uhai. Ndio maana Kariakoo hamna mlokole na gorofa. Hamna mlokole na kiwanda. Vyote vya waovu kwa sababu uhai wa Mungu uliingizwa kule. Haya, maji ni neno. Sema maji ni neno.
Maji ni neno.
Sema maji ni neno.
Maji ni neno.
Waliiba neno, waovu ndio walikuwa na neno. Ndio maana wakisoma albadili mtu anakufa. Zile mbuzi pale Makonde haziguswi kwa sababu zimewekewa neno lenye nguvu. Waovu ndio waliokuwa na neno. Kanisani hapajawahi kuwa na mtu alikuwa na neno tena. Kwa wizi wa damu pamoja na maji na roho vilienda kunenepesha dunia. Sasa wokovu wa mwana ulikuwa una mateso kwa sababu gani? Unamwamini mwana aliyeibiwa kila kitu. Haujaelewa. Unamwamini mwana aliyeibiwa? Unamwamini mwana aliyeibiwa? Mathayo 21:38. Mathayo 21:38. Mathayo 21:30 ngapi? 38. Neno la Mungu linaweka wazi kabisa kwamba mwana aliibiwa. Anasema haya na tumtoe mwana tuchukue urithi wake. Haya na tumtoe mwana tuchukue. Kwa hiyo wokovu wa mwana ulikuwa umejaa mateso kwa sababu kile alichopewa urithi kiliibiwa. Aliibiwa kitu gani? Aliibiwa ufalme, aliibiwa ufalme, aliibiwa utawala, aliibiwa utawala, aliibiwa mamlaka, aliibiwa mamlaka na akaibiwa nguvu. Kwa hiyo mwana, wakati unapokwenda kumwamini mwana, tayari kashaibiwa ufalme, tayari kashaibiwa utawala, tayari kashaibiwa mamlaka na tayari kashaibiwa nguvu. Vyote vimeibiwa, havipo. Unapomwamini mwana, unamwamini ambaye tayari hana chochote. Jamani, tunaelewana vizuri? Kwa uokovu wa mwana ulijaa mateso kwa sababu urithi wake uliibiwa. Hapa kwenye Mathayo tumeona urithi wake ulifanya nini? Ashukuriwe Mungu Baba kwa sababu Roho alipotekwa mbinguni alibaki Baba na nani? Na Neno. Neno alipotumwa kwenda kumtafuta Roho mbinguni akabaki Baba peke yake. Mbinguni akabaki Baba peke yake. Baba ndio kaja sasa. Mshike mkono jirani yako, mwambie Baba kaja.
Imekuwa hiyo.
Kaja Baba sasa.
Kaja.
Umeielewa hiyo?
Imekuwa hiyo.
Baba kaja sasa. Kwa nini kaja? Amekuja kurudisha vyote alivyoibiwa mwana.
Imekuwa hiyo.
Baba kaja kurudisha vyote alivyoibiwa nani? Wakorinto wa kwanza 15:24 mpaka 28. Mpaka 28 tunaona pale neno la Mungu linasema sharti aje yeye sasa, na ameshakuja tayari, amerudisha ufalme, amerudisha utawala, amerudisha mamlaka, amerudisha na nguvu. Yote yanatajwa kwenye Wakorinto. Yale yote yaliyoibiwa amefanya nini? Ameyarudisha. Yale yote yaliyoibiwa amefanya nini? Ameyarudisha. Neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo, neno la Mungu linasema katika kitabu cha Ufunuo 7 mstari wa 13 mpaka wa 15, anauliza ni akina nani hawa waliovaa mavazi meupe?
Imekuwa hiyo.
Anajibu anasema ni wale waliotoka katika dhiki kuu. The Pool of Siloam Church peke yake ndio tuliotolewa kwenye wokovu wa mwana na tumepelekwa kwenye wokovu wa Baba.
Imekuwa hiyo.
Tumetoka kwenye dhiki, tumepelekwa kustareheshwa.
Imekuwa hiyo.
Ndio maana neno linasema kina nani waliovaa mavazi meupe ni wale waliotolewa katika dhiki kuu. Mshike mkono jirani yako, mwambie hongera kutolewa kwenye dhiki. Wokovu wa Baba ni wokovu wa nafsi. Wokovu wa Baba ni wokovu wa nafsi. Ukisoma katika kitabu cha Mwanzo 32 mstari wa 30 utakutana na Yakobo anasema hivi, nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imeokolewa. Nimeonana na Mungu uso kwa uso na nafsi yangu imefanya nini? Imeokolewa. Yakobo anasema ameonana na Mungu uso kwa... Ilikuwa lazima Baba aje juu ya nchi aonane na wewe uso kwa uso ili nafsi yako iokolewe. Si sawa kwani? Ilikuwa lazima aje juu ya nchi Mwana. Sema Daudi aliokoka wokovu wa mwana.
Daudi aliokoka wokovu wa mwana.
Mstari wa kwanza na wa pili, Daudi anasema nimeokoka, lakini nafsi yangu wanaitesa na wanamchezea, wanasema hana wokovu huyu kwa baba. Wanamtukana kabisa, wanamwambia hana wokovu huyu kwa nani?
Kwa baba.
Kwa Daudi aliokoka wokovu wa mwana, lakini nafsi yake iliteswa kwa sababu hakuwa na wokovu kwa baba. Shika neno kwani. Kwa hiyo ukipokea wokovu wa mwana, mateso ni sehemu yako, kwa sababu mwana aliibiwa. Lazima uje sasa kupokea wokovu wa nani? Wa baba, ambao umekutoa kwenye dhiki kuu, umekuleta kustareheshwa. Shika neno kwani, shika neno. Imekaa vizuri sasa. Naomba nikufundishe umuhimu wa kujifunza siku saba. Kwa nini nilisema nikufundishe ujifunze siku saba? Kwa nini nilisema ujifunze siku saba? Kuna umuhimu wa kujifunza siku saba. Tunasoma katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 14, neno la Mungu linaweka wazi kwamba Naamani mkoma alikuwa na ukoma, akatamani kuombewa ukoma utoke, lakini akasema hivi, akaambiwa hivi na mtumishi wa Mungu, nenda kaoge mara saba. Nenda kaoge mara ngapi? Na nimekufundisha hapa nikakwambia maji ni neno la Mungu. Kwa aliambiwa nenda kajifunze mara ngapi? Nenda kajifunze mara saba. Kwa hiyo tunajifunza malango saba ya wiki. Sema tunajifunza malango saba ya wiki.
Tunajifunza malango saba ya wiki.
Kama Naamani mkoma alivyoambiwa nenda kaoge mara saba, na sisi tunajifunza malango saba ya nini?
Ya wiki.
Na sisi tunajifunza malango saba ya nini?
Ya wiki.
Asante sana. Angalia tena katika Yohana 11 mstari wa 40 mpaka 45, Lazaro alifufuka. Yohana 11:40 mpaka 45, Lazaro alifanya nini? Lakini Yesu akasema, akawaambia wanafunzi, mfungueni sanda muachie aende zake. Ulipopokea wokovu wewe hapa Siloamu, sawa sawa na Ufunuo 20:6 ulifufuliwa, lakini ulikuwa bado una sanda. Unanielewa? Lakini ulikuwa bado una nini? Sasa mimi hapa nimeambiwa mfungue sanda umwachie aende zake. Na mimi hapa nimeambiwa mfungue sanda umwachie Nikutajie hizo sanda sasa.
Aende zake.
Nikutajie hizo sanda sasa. Wakati Mungu anaumba kwenye kitabu cha Mwanzo 1 mstari wa 3 na wa 4, wakati Mungu anaumba, ameumba siku ya kwanza akaweka nuru, akaona siku ya kwanza ni njema sana, adui akachafua na giza. Sema adui akachafua na giza. Mungu akaumba siku ya pili akachafua na upofu. Mungu akaumba siku ya tatu akachafua na hasara. Mungu akaumba siku ya nne akachafua na majira ya uovu. Mungu akaumba siku ya tano akachafua na unyonge. Mungu akaumba siku ya sita akachafua na utumwa. Mungu akaumba siku ya saba akachafua na mahangaiko. Kwa sura siku zote saba zilikuwa zimechafuliwa na mavazi saba. Vazi la kwanza linaitwa vazi la giza, upofu, hasara. Unanielewa? Majira ya uovu, unyonge, utumwa na mahangaiko. Hizo zinaitwa sanda unazotakiwa kuvuliwa leo. Na siku ilishabeba mambo mabaya. Mimi na wewe hatutakiwi kukaa kwenye siku. Siku maana yake umebeba uovu. Mimi na wewe tunakaa kwenye malango saba ya wiki. Lango ni mahali pa baraka, siku ni mahali pa uovu. Kwa hiyo tunakutoa kwenye siku, tunakuingiza kwenye lango. Leo tumekutoa kwenye siku ya kwanza yenye giza. Leo tumekuingiza kwenye lango la kwanza lenye nuru. Kesho ukija tunakutoa kwenye siku ya pili yenye upofu, tunakuingiza kwenye lango la pili lenye akili ya Mungu. Sawa kwani? Kesho kutwa ukija tunakutoa kwenye siku ya tatu yenye hasara, tunakuingiza lango la tatu lenye faida na thamani na ubora. Ukija siku ya nne tunakutoa tena kwenye majira ya uovu. Ulikuwa ukipata mimba inatoka, ukifungua biashara inakufa, ukifanya kazi unafukuzwa. Tunakutoa kwenye ile majira ya uovu, tunakuingiza kwenye majira ya baraka ambayo ni lango la nne. Ukija siku ya tano tunakutoa kwenye unyonge, tunakuingiza lango la tano ambalo ni ujasiri, uhodari na ushujaa, ubunifu wa mambo makubwa. Ukija siku ya sita tunakutoa kwenye utumwa, tunakuingiza kwenye lango la kubarikiwa. Ukija siku ya saba tunakutoa kwenye siku ya saba ya mahangaiko, tunakuingiza kwenye lango la kustareheshwa. Mimi naishi kwenye malango, siishi kwenye siku.